Hii ni Limo Media. Mezani mwetu imetufikia taarifa nyingine mbaya ya kifo cha mmoja wa wateule wa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye pia alikuwa ni mtendaji na nguzo muhimu katika kusogeza gurudumu la maendeleo ya nchi yetu chini ya serikali hii ya awamu ya tano. Picha zake pamoja na maneno apumzike kwa amani ndivyo vilivyotawala sasa kwenye mitandao ya kijamii ya watendaji wengine wa serikali, wakimtakia safari njema ya mwisho na kutoa pole kwa familia na wote walioguswa. Mtazamaji wangu, nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Mara nyingi tumekuwa tukiona serikali yetu pendwa, jeshi la polisi hasa la barabarani, taasisi za serikali na taasisi binafsi zikijitolea kutoa somo la usalama barabarani ili kuzizuia ama ikiwezekana kuzimaliza kabisa ajali za barabarani ambazo muda mwingine hutuondolea nguzo muhimu tegemezi na kutuachia majonzi. Lakini pamoja na jitihada zote hizo, bado muda mwingine kwa uchache tumekuwa tukiona na kusikia ajali zikitokea. Nini hasa kifanyike? Mezani mwetu imetufikia taarifa ambayo sio nzuri ya kupoteza maisha kwa mmoja wa wateule wa Rais JPM kwa ajali mbaya ya gari. Taarifa hizo zilizothibitishwa zinasema kuwa katibu tawala wa mkoa wa Arusha Richard Kwitega amefariki dunia Februari 3, 2021 katika ajali ya gari. Inadaiwa kuwa katibu tawala huyo amepata ajali mbaya na kufariki papo hapo wakati akitokea mkoani Arusha kwenda Dodoma kwa majukumu yake ya kikazi. Ajali hiyo mbaya imetokea baada ya gari alilokuwa amepanda kugongana na basi la abiria. Akizungumza na chanzo chetu cha habari cha Limos, mkuu wa mkoa wa Manyara Joseph Mkirikiti amesema ajali hiyo imetokea eneo la Mdori Mizani, ambapo amesema katika ajali hiyo watu wengine wanne wamejeruhiwa ambao ni dereva wa katibu tawala huyo na wanawake watatu waliokuwa kwenye basi. Ni ajali mbaya kumpoteza katibu tawala wetu, mwili warejeshwa Arusha kwa taratibu nyingine zaidi za kumhifadhi. Pia amesema majeruhi wote wanaendelea vizuri na wamehamishiwa hospitali ya mkoa wa Manyara kwa matibabu zaidi. Basi lililogongana na gari la katibu tawala huyo lilikuwa linatoka Singida kwenda Arusha, huku gari ya katibu tawala ikitokea Arusha kwenda Dodoma. Yadaiwa asubuhi ya siku hiyo kabla ya ajali, katibu tawala huyo alimwakilisha katibu mkuu wa Wizara ya Fedha Dr. James kwenye mkutano wa wizara hiyo na wahariri wa vyombo vya habari kuhusu uboreshaji wa mfumo wa kielektroniki wa malipo serikalini GEPG uliofanyika mjini Arusha. Na alimaliza vizuri kisha kuondoka, na ndipo alipoenda pata ajali na kupoteza maisha papo hapo. Kwitega aliteuliwa kushika wadhifa huo Aprili 25, 2016, ambapo kabla ya uteuzi huo alifanya kazi katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Kifo chake kimeonyesha kuwagusa wengi, hasa watendaji wa serikali waliokuwa wakishirikiana naye, ambao wengi wao wamemposti na kutuma salamu za pole na rambirambi wakionyesha majonzi yao. Lakini pia inaaminika kimewagusa watendaji wakuu wa serikali akiwemo Mheshimiwa Rais JPM ambaye alimuona akamwamini na kumpa nafasi amsaidie katika utendaji akiwa kama katibu tawala wa Arusha. Limo Media tunatoa pole za dhati kwa familia, ndugu, jamaa, serikali na wote walioguswa. Mungu amweke sehemu sahihi. Nilikusogezea taarifa hii ni mimi Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.